A'udhu billahi samiin alim min ashaitani laini rajim. Bifadlillahi bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi kalimati lmu'tasimin wa maqalati lmutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawri ljairin wa kaidi lhasidin wa baghayi ldhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdi lhamidin. Thumma salatu wassalam ala almabuthi rahmatan lilalamin sayyiduna wa maulana Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi khulasil muntajabin wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wote mnaofuatilia habari hizi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtukufu wa cheo na daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabdhabina baina dhalik la ila haulai wala ila haula waman yudlilillahu falan tajida lahu sabila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Nikienda kwenye kuyatafsiri maneno haya matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema hakika ya wanafiki wanamuadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile hali Mwenyezi Mungu ndiye anayewaadaa wao. Kisha wanaposimama katika swala wanasimama wakiwa ni wavivu, wanawaonyesha watu hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo, na ni watu ambao wako huku na huku. Kisha watu hao wakipotezwa na Mwenyezi Mungu hakuna wa kuwaongoza katika njia. Maneno haya ndugu zangu, nimeyatanguliza aya hizi nzito zinazokwenda kwenye unafiki na kueleza habari za wanafiki ni watu wa design gani. Malengo makubwa ni kutokana na madai, watu wanaolingania wasiochunga mipaka yao na kutotambua majukumu yao katika jamii zao. Kuna mtu ambaye amekuwa akishambulia sana, maarufu akitambulika kama Bwana Mziwanda. Mwarami Mziwanda, hii ni ya kwako, na malengo makubwa sio kukujibu, kwa sababu hakuna elimu uliyoitumia ya kujibiwa, bali na kuweka sawa na kurudisha kwenye nafasi yako na kuonyesha nafasi yako halisi, ulitakiwa uwe kwenye nafasi gani, sio nafasi ulionayo. Maneno yake aliyoyasema bwana huyu azungumza kwamba mnawakumbatia Mashia, akiwasema viongozi wa dini wa Ahlusunna wal Jamaa, ambao lengo lao kwa namna moja ama nyingine ni kutengeneza umoja wa watu na kuwaweka watu pamoja, kuondoa vurugu zinazoendelea katika dunia. Leo nchi ya Tanzania imekuwa ni moja katika sehemu za kupigiwa mifano kwa watu kukaa wa madhehebu mbalimbali, lakini limekuwa ni kama jambo la mkera yeye. Kila anapotembea ni kuhakikisha viongozi wa dini wa Ahlusunna wal Jamaa wako mbali sana na Mashia. Kwa hiyo maneno yake akasema kwamba mnawakumbatia hawa kwa sababu ya kuletewa mbuzi na ushamba wenu.
Wale mnawapenda wakuleteni mbuzi kwenye maulidi na ushamba wenu,
Wakati mwingine akisema bakini na njaa zenu
na njaa zenu hizo.
Kisha mnawatenga maanswaru sunna.
Kuna watu wanawachukia Answari lakini wanawapenda Mashia,
ambao wao ndio chachu kubwa tangu miaka iliyopita, ndio sehemu kubwa ya uchochezi na kuimarisha ile mivutano ambayo imejaribu kuondolewa kwa nafasi kubwa mno. Sasa haya hizi nimezitanguliza kwako wewe ili Upate kutambua kwamba nafasi yako ni ipi wewe katika aya hizi, na mtakuja kugundua kwa nini nimezungumza aya zinazowaeleza wanafiki. Lakini moja katika maneno aliyoyasema, nukta nambari moja kabisa, anasema amepelekwa Irani na Mashia.
Mimi mwenzenu Irani nimekwenda na nimeendeshwa na king'ora.
Baada ya kupelekwa Irani akapewa vitabu vinavyoeleza kwamba moja katika masahaba ni shoga.
Mimi vitabu ninavyo, labda nasema na wale wanarekodi. Katika jumla ya maneno yao wanasema Sayyidina Umar alikuwa shoga.
Kwanza maneno haya kwenye jamii kuyazungumza, watakiwa uone haya wewe. Ukizungumza kwenye hadhara za watu, watakiwa uone haya baadhi ya mazungumzo kuyasema, isipokuwa ikiwa ni maudhui wataka kuwasema watu hao, isingekuwa sawa sawa. Lakini mimi nikwambie kwa njia zote, kwanza ni maneno ya uongo, nitakuja kukuonyesha kuwa ni maneno ya uongo kwa kiwango gani. Lakini lau tujalie ni kweli, hivi wewe Mziwanda, elimu yako ni ndogo kwa kiwango ambacho washindwa kutambua kuwa kwenye vitabu vya Waislamu kuna baadhi ya maneno yatokea na maneno yale yaweza yakawa ni sahihi kwa isnadi, lakini yasiwe na nafasi na yasiingie kwenye akili za Waislamu na wakayapuuzia. Umekuwa mchache wa elimu kwa kiwango hicho. Nitakupa mfano wa matukio matatu. Tukio la kwanza ni tukio la Maria Qibtiya. Mama Maria Qibtiya na binamu yake alianza kutuhumiwa na watu wa nje kwamba yuko na akiwa anafatwa na binamu yake. Tuhuma zile zikawa zimeenea, zikamfikia habari Mtume. Maneno yamepokelewa na Anas ibn Malik kwamba bwana mmoja alikuwa anatuhumiwa na mama wa mtoto Ibrahim ambaye ni mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Habari zilipomfikia Bwana Mtume akamuamrisha Ali, angalia, mtume wa Mungu asikiza tuhuma, hapewi wahai na Mungu, asikiza tuhuma za watu. Akamwamrisha Ali, nenda kamchinje. Hii ni heshima ya Mtume. Maneno haya yamo ndani ya Sahihi Muslim, yapo ndani ya kitabu Tauba, yapo ndani ya mlango Baraatu Harami Nabii minar Riba, katika hadithi nambari 2771. Mtume aamrisha Ali, nenda kamchinje. Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu sharif atoka, ampata yule bwana amejipumzisha sehemu, amwambia toka. Yule bwana ampa mkono atoka. Saidina Ali mpaka amwangalia, sijui alimchungulia vipi ya Rabbil Alamina. Amwangalia Saidina Ali, amkuta yule bwana ni majibubun laisa lahu dhakar, hana uume. Saidina Ali aacha kumchinja, arudi kwa bwana Mtume. Mtume hajui wala hapewi habari, kasikiza tuhuma za watu tu. Saidina Ali arudi kwa Mtume, amwambia innahu la majbubun laisa lahu dhakarun, huyu bwana hana uume, amepigwa pasi moja kwa moja, hana uume. Mtume akasema kumbe ni hivyo basi. Sasa hebu angalia heshima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Aweza Bwana Mtume kumhukumu mtu kwa kusikia tuhuma za watu? Lakini haya maneno si yapo kwenye kitabu. Mziwanda, elimu yako ni ndogo kiasi hicho kwamba hujui kwamba yaweza tokea maneno kwenye vitabu kisha yakawa hayana nafasi kutokana na heshima ya mtu na yakapuuziwa. Laiti kama ni kweli hivyo ulivyosema kwamba umepewa vitabu, ikiwa ni kweli. Lakini tukio la mwisho ni tukio la Ummul Mu'minin kuamrisha ndugu zake katika wake wa Mtume kuwanyonyesha watu wakubwa ili wawe ni maharim, waweze kuingia kuuliza fatwa. Leo nikuulize wewe Mziwanda, tukutafutie jibaba lije limnyonye mkeo. Na maneno haya yamo kwenye vitabu. Elimu yako ni chache kiasi ambacho kila kinachoandikwa kiko hivyo hivyo. Leo watu mashia ati umepewa vitabu. Kwanza wewe ni muongo, nitakuja kukuonyesha kwamba wewe ni muongo hasa. Lakini hebu nichukulia tu letewe jibaba limnyonye mkeo maziwa kwa kigezo kwamba yule mke apate kuwa ni mamake. Wewe uko radhi?
Lakini maneno hayo si yamo ndani ya Sahihi Muslim. Kwa hivyo una elimu ndogo kwa kiwango hicho. Sikutegemea kama mtu kama wewe waweza kuwa na elimu ndogo kiwango hicho. Yaani elimu ndogo kiwango hicho ni zaidi ya hakuna. Haya ni mambo ambayo nimekupigia mfano. Lakini jambo la pili na nukta namba 2, kwa nini wazungumza vitu ambavyo huna elimu navyo? Wawaambia watu na umebeba dhamana. Wawaambia mashia ni wasanii, wana kitu chaitwa taqiya. Taqiya ni usanii.
Wakati wenzenu wale kila kitu usanii, wale kila kitu usanii. Ndio maana kuna kitu kinaitwa takia.
Kama maneno yako yanavyosema, taqiya ni usanii, yani ni kusema kile usicho kikubali. Shekhe, wewe ni muongo. Nadiriki kusema ni muongo na una kitu katika unafiki. Takuja kukwambia. Ngoja nikupe taarifu ya taqiya. Taqiya sio usanii kama unavyosema. Taqiya imekuja, at-taqiya huwa an yaqula al-insanu au yaf'ala ma yukhalifu al-haqqa liajli at-tawaqqi min darari al-a'da'i ya'udu ila an-nafsi au al-'irdi au al-mali. Hiyo ndiyo taqiya. Taqiya ni kule kusema mwanadamu au kufanya kitendo kinachohalifu haki. Sharti unayoificha lazima iwe ni haki kwanza. Hili ni sharti, sio usanii tu. Unayoificha sharti iwe ni haki. Lakini kwa nini? Liajili tawaqi, kwa ajili ya kujikinga minal a'dai. Haniambie wewe Mziwanda, waweza kuwafanya nini mashia mpaka wakuogope? Una kipi wewe mpaka mashia wakuogope wewe Mziwanda? Wawe wasema wafanya usanii, kufanya wewe usanii. Sharti la takia hilo lipo, ni kwamba lazima kuwe una hofu ya maadui kwa kuogopa nafsi yako utauawa, au irdhihi, au heshima yake itapotezwa, au mali yake itaondolewa. Leo hapa mashia Tanzania, nani atakayewasumbua mpaka waishi kwa takia? Kwa hiyo shekhe, takia si kusema uongo. Takia ni kuficha baadhi ya imani kwa kuogopa madhara ya nafsi, madhara ya heshima, madhara ya mali. Leo mashia tuna misikiti yetu, na kama ingekuwa twaogopa basi tusingejitangaza kabisa kuwa ni mashia. Ikifikia hatua tumejitangaza kuwa ni mashia, na maana hakuna takia tena. Kwa hiyo wawabebesha watu dhana ya kwamba takia ni kusema uongo. Wewe ndiye muongo wa kwanza, na hii ni dhima kubwa waibeba mbele ya Mungu, utakwenda kuulizwa nayo. Lakini nikurudishe, je, masala haya kisheria yapo? Nakupa aya moja tu katika Qur'an. Ukiangalia katika kisa cha Nabiullahi Musa wakati wa uchanga wake na Firaun, ilipokuwa ni masala ya kuuawa kwa Musa, akatokea bwana mmoja yuko kwenye gurupu la Firaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waqala rajulun mu'minun min ali firauna yaktumu imanahu, akasema bwana mmoja muumini. Hii aya pia ndugu yangu huijui wewe, basi umesoma nini ya akhi? Kama aya hii pia umeisahau, waambia watu takia ni uongo, una mushkeli mkubwa mno. Akasema bwana mmoja mu'minun min ali firauna yaktumu imana, mtu mmoja katika gurupu la watu wa Firaun ameficha imani yake, akasema maneno, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allahu waqad jaakum bilbayinati min rabbikum, mwamuua mtu kisa akasema Mungu ni mmoja na amewajilia dalili kutoka kwa Mola wenu. Kama akiwa ni muongo basi uongo huo ni wa kwake, akiwa ni mkweli hamuhofii akawapata yale ambayo amewaahidi. Sikiliza maneno ya moja katika mashekhe kama Ibnul Jauzi anaeleza katika kitabu chake Zadul Masir mujalladi wa 7 ukurasa wa 312. Ibnul Jauzi asema innahu katama imanahu min firauna mi'ata sana, ameficha imani yake kwa Firauni miaka 100.
Hapa miata sana, kama unavyopenda mambo ya nahau, sio miatu, ni miata sana, ni mafuulu mwingine. Katama imanahu miata sana, ambayo ni mafuulun fihi. Wewe unajua vitu hivyo, na ndipo unapokimbilia kwa sababu ya uchache wa elimu yako. Yani fi miati sana, ameficha imani yake miaka 100. Haya, hiyo ni nini? Kwa hiyo huyu enda motoni au amefanya usanii? Si ndio takia hiyo? Miaka 100 aficha imani yake. Shekhe, hata elimu ndogo basi hizi ambazo sisi twawafundisha watoto ibtidaia, we huna. Mziwanda, kama shida yako ni elimu, njoo tukusomeshe. Mambo yako mengine ya ovyo ovyo tutakuvumilia, tutakusomesha tu. Vurugu vurugu zako ulizonazo, mimi nikisema hivi Mziwanda waelewa wewe una vurugu vurugu gani, tutakuvumilia nazo. Lakini kama vitu vidogo vya hivi vya kushinda, basi umekula hasara kubwa mno. Lakini mimi nataka nikukanye na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, wewe ni mwongo na wajua Qur'ani inavyozungumza uongo. Mwenyezi Mungu asemaje kwenye uongo? Innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llahi wa ulaika humul kadhibun, katika Suratu Nahl aya ya 105. Hakika wanaozusha uongo ni wale wasioamini. Imani yako pia ina mushkeli, na wao ndio waongo. Haya, uongo wako ni nini? Wawaambia watu umekwenda Irani ukapelekwa na king'ora.
Mimi mwenzenu Irani nimekwenda na nimeendeshwa na king'ora.
Irani ipi Mziwanda uliopelekwa na king'ora wewe? Wewe ulikwenda Irani mwaka 2017. Mlikwenda mashekhe watano wakiwemo kina Shekhe Abdul Waqt walikuwepo na ulikuwepo nao. Haya, ni Irani ipi Mziwanda uliopelekwa na king'ora? Huu si uongo wa waziwazi wa usema hadharani?
Mimi mwenzenu Irani nimekwenda na nimeendeshwa na king'ora.
Huu ni uongo Mziwanda wa usema hadharani. Kwanza watakiwa utubu, kisha watakiwa uwakusanye wale uliowaambia uongo, uwaambie jamani, mimi sikuendeshwa na king'ora. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni unafiki. Mwenyezi Mungu anazungumza katika wanafiki. Wanafiki watakwenda kuwa kwenye daraja ya chini sana ya moto. Mziwanda, wewe ni mnafiki. Haya, unafiki wako ni nini? Wasema kwamba walikupeleka kwenye hoteli ya nyota 5,
Nimekaa hoteli ya nyota 5.
wakakupa na pesa ya kuacha nyumbani,
Wamenipandisha ndege wao, wamenipa posho ya kuacha nyumbani wao, na nimerudi nimepata mzigo tena.
na wakakurudisha na wakakuongezea pesa.
Wamenipandisha ndege wao, wamenipa posho ya kuacha nyumbani wao, na nimerudi nimepata mzigo tena.
Wewe waita mzigo. Kwanza si heshima shekhi ukizungumza lugha za kiuni kwenye mimbari. Waita mzigo, wakakupa na mzigo, wamekupa pesa. Wakati wapewa pesa za mashia ulikuwa huwajui kuwa makafiri? Kama ulikuwa wawajua, basi wewe ilikuwa una mushkeli, wewe ulikuwa hujui kwamba wana mushkeli. Kama ulikuwa wawajua wana mushkeli, Mziwanda wewe una mushkeli zaidi, na ndio unafiki wenyewe unaozungumza. Kama ulikuwa huwajui, leo kimekupata nini kwenda kuwazungumza hivyo? Kwa hiyo wewe ni mnafiki. Kwanza toka kwenye unafiki, jiweke kwenye njia yako ya sawa. Ukasema kwamba umepewa pesa hizo. Lakini kitu cha mwisho nachokuonya nacho ni ujinga na ujahili. Ujahili wa kuzungumza vitu usivyovitambua. Kama vile ulivyosema takia ni kusema uongo, kitu usichokikubali. Takia ni usanii.
Wakati wenzenu wale kila kitu usanii, wale kila kitu usanii. Ndio maana kuna kitu kinaitwa takia.
Wewe mwenyewe ulikuwa msanii, lakini umezungumza kitu usichokijua. Lakini jambo la mwisho, Mziwanda, wewe nikikuuliza wewe mwenyewe na unafiki wako uwape, wallahi we mashia hawakudai tu. Toa klipu yako moja ushike msafu, wallahi hakuna sehemu ulikwenda ukapewa hela na mashia wewe na hujazirudisha. Wallahi mashia hawakudai, na twajua habari zako nyingi. Lakini Mziwanda, wewe katika watu waume wakiambiwa waseme, nawe mume wasema.
Kwa hiyo bwana, mimi ninacho kunasihi, ukitaka kuwamaliza mashia huwezi kuwamaliza na kelele zako, utafedheheka, maana tutakuonyesha sehemu yako halisi. Ukitaka kuwamaliza mashia Mziwanda, njoo tufuate, na unajua namna ya kutupata, sio kwamba hujui. Huko nkutapatapa tu, huko unakofanya wewe nkutapatapa na unafiki uliokujaa. Ukitaka kuwamaliza mashia, wajua utawapata wapi wewe. Njoo uweke mjadala, utatukuta sisi popote pale tulipo, wajua namna ya kutupata. Njoo uweke mjadala ili tukusomeshe, tukuonyeshe njia yako halisi, lakini unatakiwa urekebishe njia yako na urudi katika hali ya sawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi tayyibin tahirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.